Bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu tena, tunakwenda kuzungumza mambo ya kimichezo. Ni Jumatatu tulivu kabisa, langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Niko sambamba na mchezaji wa JKT, pia ni mchezaji wa timu ya taifa kwa maana ya Taifa Stars. Tutakwenda kuzungumza yale ya kimichezo. Tuko hapa na wewe, picha nzuri kabisa unaiona hapo inachukuliwa na bwana Atanasi. Endelea kusalia nasi hapa tuzungumze yale ya kimichezo. Karibu sana. Paul Peter, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanakwenda?
Safi kabisa.
Maisha yanasemaje?
Safi.
Wanasema maisha ya nje na soka yanasemaje? Maana kuna soka halafu kuna nje ya soka.
Nashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Okay, sawa. Watu ambao wamfahamu Paul Peter Kasunda ni mtu wa aina gani kwanza?
Mimi mtu wa kawaida tu kama watu wengine. Mpole tu, mchangamfu, kuna muda. Hivyo tu.
Paul Peter Kasunda, nakumbuka nimeanza kukusikia muda mrefu sana ukihiti kabla hata kuja JKT. Ni kama swali mengi, Paul Peter Kasunda mbona haingii timu ya taifa? Pengine wewe ulikuwa una feel nini kichwani baada ya kuona na ulimaliza pia kwenye ligi kuu ukiwa na magoli mengi sana, ulikuwa unafikiria nini kichwani?
Kuhusu swala la kuitwa timu ya taifa, nafikiri ilikuwa tu swala la muda, kwa kila kitu nafikiri ni kinaenda na muda. Ilikuwa sio wakati wangu, labda sasa hivi ni wakati wangu. Namshukuru Mungu.
Kutokea sasa umeitwa timu ya taifa, kitu gani una experience ukiwa kule au kinakuongezea katika nafasi yako ya uchezaji zaidi ukiwa JKT Tanzania?
Unajua ukiitwa timu ya taifa tunakutana na wachezaji tofauti, pia level tofauti, wengine wametuzidi level, wengine tupo sawa. Kwa hiyo inahamasisha mimi kuendelea kufanya vizuri pia na challenge mpya. Nashukuru.
Ndio. Pengine mchezaji gani alikuwa anakuvutia zaidi? Kila ukitazama timu ya taifa unasema I wish siku moja na mimi niwe mchezaji bora niingie katika safu hiyo.
Kusema kweli wote, kwa sababu mara nyingi wanaitwa timu ya taifa wachezaji wale kwa timu kubwa. Kusema kweli wachezaji wote wananishawishi na napenda kucheza nao.
Role model wa soka kabla hujaingia katika ligi kuu alikuwa ni nani?
Kusema kweli sasa hivi hachezi ligi kuu, alishacheza akamaliza. Kuna jamaa anaitwa Kevin Chale alipita Simba. Nafikiri yeye alikuwa ananishawishi wakati tupo nyumbani, si unajua mambo ya mtaani mtaani, mimi nimetokea Sinza, na blaza yetu alipo Sinza, tulikuwa tunamwangalia.
Kumbe mtoto wa Sinza kabisa. Jirani yangu. Hatari kweli kweli. Okay, sawa. Tuzungumze namna ambavyo unaitazama JKT, mwenendo ambao mmeanza nao msimu huu. Unaiona wapi JKT, lakini pia malengo yako binafsi. Tukianza na JKT, namna ambavyo unaitazama.
Kwanza kuhusu klabu nafikiri tumejiwekea malengo. Tashukuru Mungu kama malengo yetu yakienda sawa. Tuna malengo yetu tuliyojiwekea, kwa hiyo tunapigania yale malengo. Pili, kwenye malengo yangu nafikiri kuna kitu bado nataka nikiweke sawa, niende yale ya mwaka jana naendeleze. Hicho tu, sina kingine ambacho ninachofikiria kikubwa.
Hivi msimu uliopita ulimaliza ukiwa na goli ngapi? 7?
8 nafikiri.
8. Okay, sawa. Msimu huu unatamani kutoka pale uende juu zaidi.
Inshallah.
Mpaka sasa zimefika ngapi kwa mechi? 3. Unaona kabisa njia nyeupe.
Inshallah Mungu akijalia.
Okay, sawa. Ni natamani kujua namna ambavyo unakutana na timu kubwa hizi hasa Simba, Yanga. Mara mwisho nilikuwepo hapa nikitazama mchezo dhidi ya Simba ambao hapa mlipoteza, lakini ilikuwa ni mchezo mgumu sana. Pengine kama wewe mchezaji, maandalizi yako binafsi ukienda katika kukutana na timu kama hiyo huwa yanakuwaje ama yanakuwa ya kawaida kama namna ambavyo unakwenda kucheza na mechi nyingine ambazo mmekuwa mkicheza?
Kiukweli maandalizi yanakuwa makubwa. Unajua ni timu kubwa, kwa hiyo lazima maandalizi yawe makubwa. Kikubwa tu ninachofikiriaga mimi sitaki kukamia game. Mwisho wa siku nikacheza vibaya, nachukuaga tu game ya kawaida kama game zingine.
Unacheza katika nafasi ya ushambuliaji, pengine nani zaidi ukimuona katika ukuta ule unasemaga pale napata shida kupita, leo kazini kwangu kuna kazi?
Kusema ukweli sijakabana naye sana, lakini nikimwangalia hivi Dickson Job ana kitu, anaweza sana.
Kwa mkishaonaga naenda kukutana na Yanga sasa. Katika nafasi yangu kule leo lazima nikutane na Jobu, nasema kazini kuna kazi.
Hakika.
Ana kitu gani labda cha tofauti ambacho kimefanya useme kwamba, maana kuna mabeki wengi wapo pia mabeki wa kigeni, lakini pia amekuwa Dickson Job.
Nafikiri kuna kitu kimoja hivi Mungu kamjalia, ana timing nzuri. Kwa hiyo beki hata kama kimo chake watu wanamuona hana kimo kizuri, lakini ana timing nzuri.
Okay, sawa. Kwa upande wa JKT nimeona mkiwa mnatoa sare nyingi sana. Na hata msimu uliopita haukuwepo, lakini imekuwa ni hivyo. Pengine mwalimu huwa anazungumza nini pengine, au yani kwa namna ambavyo akikaa na wachezaji.
Sisi wazo la kwanza tukutana na timu kwanza ni ushindi. Hatufikiri kuhusu sare wala kupoteza. Kwa hiyo mambo mengine tu yanatokea, mambo ya mpira. Nafikiri ni hivyo tu.
Unapendelea nini tofauti na mpira popita?
Muziki na movie.
Muziki na movie. Muziki gani? Kuna Bongo Flava, kuna gospel music.
Nigeria nafikiri na Bongo Flava.
Nigeria. Kuna Bongo Flava. Okay, sawa sawa. Tofauti na hapo ni mpira.
Hamna kingine.
Natamani kujua maisha kiufupi, labda kuna historia gani ambayo ipo katika maisha yako unasema hii funzo kubwa sana katika safari yangu ya soka.
Nafikiri wakati naanza, kwa unajua wakati mtu unaanza kuna kupanda kuna kushuka. Kuna changamoto nyuma nilipitia, kwa hiyo hadi sasa hivi nipo sawa, namshukuru Mungu. Changamoto nyingi lakini nikielezea zote hapa siwezi kumaliza.
Zipo ambazo labda zinaweza zikaelezeka kiufupi tukafahamu Paul Peter amepita mpaka kumuona leo huyu mchezaji wa timu ya taifa amepitia hapa na hapa.
Moja nakumbuka wakati nipo Azam, wakati napandishwa ile, unajua bado dogo, alafu watu wanaona dogo mtoto wa nyumbani atasubiria. Mzunguko wa kwanza sikucheza hata mechi moja, nakumbuka nilikaa benchi mechi ya kwanza tu. 14 zinazofuata nilikuwa jukwaani. Kwa hiyo nikafikiria baadaye nikaomba nitoe kwa mkopo, basi nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa ilikuwa.
Ilikuwa changamoto maana kuna mambo yalikuwa yanaendelea hapa na pale ukasema mambo naona safari ya mpira inakuwa ngumu.
Unajua kukaa mechi 14 jukwaani. Sio kitu 14 mfululizo watu wanaona dogo bado.
14 mfululizo. 14 ya kwanza, ya pili mpaka 14 wewe upati namba. Sasa ilikuwa changamoto ni wewe ulikuwa unadhani ni kwamba uwezo ama wanasema kuna mwingine anasema ni mwalimu pia.
Sidhani kama mwalimu, unajua ukiwa hizi timu tatu hizi zetu hizi au tuseme nne na Singida kidogo naona, na ukiwa mchezaji Mtanzania kidogo inakuwa tofauti. Wakipa wachezaji wazawa 12 waliowekwa. Kwa hiyo kuna muda inakuja unaweza ukaambiwa dogo analipa mshahara mdogo, mchezaji wa kigeni analipa mshahara mkubwa, hawezi kukaa nje.
Okay.
Huwezi kufanya tena option nyingine, hamna option zaidi ya kuondoka.
Kwa hiyo changamoto pia ambao wachezaji wetu wazao wanakutana nayo hiyo.
Sana naiona sana. Sababu uwezo upo, lakini unakuta mimi nishakutamkiwa ni huyu analipa hela nyingi hawezi kukaa nje.
Kwamba uwezo
Sasa wewe unafanya nini?
unaumia unasema sasa ndo basi tena.
Huwezi. Sasa unafanyaje hapo? Hamna option. Kocha naye anachagua, utafanyaje? Timu ya mabosi sasa kocha.
Mwisho wa siku unasema acha nikubaliane na lililotokea. Okay, sawa sawa. Bwana, nataka tufanye challenge moja kidogo tu, challenge kidogo dogo. Najua utakiweza. Simple tu, maswali ya simple simple tu.